Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION Kajala amekasirishwa na kitendo cha Carrymastory kujikuta kwamba anasema kidogo kuhusiana na kile ambacho kimejitokeza kati ya Harmonize pamoja na mpenzi mpya. Harmonize ametangaza kwamba amepata baby baby in town, mpenzi mpya kabisa wa kizungu kutokea nchini Marekani ambapo alikuwa na akawa ametangaza kwamba amempata a girl of his life, yani mwanamke wa maisha yake. So ikawa ni moja kati ya vitu ambavyo vilikwenda viral. Nadhani pia huenda hata mwana HAS_BILLION alipata nafasi ya kuweza pia kuviona namna ambavyo vilikuwa vinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa unaambiwa Carrymastory kama kawaida yake umbea mjini, akawa ameamua kusogeza pia taarifa kwa watu wengine, na alichoamua kufanya kwa upande wake yeye akawa ameposti ya kwamba e bwana Mama Pau analifahamu hili. By the way, nikusomee kabisa kile ambacho alikuwa amekiandika kwa upande wake, ikiwa ni kama message ambayo ameichukia sana Kajala. Alisema, jamani mpeni taarifa Mama Pau kuwa Harmonize ameshapata mwanamke wa maisha yake, yaani mrithi wake. Na Kajala alikuja hapa akasema hebu tuliza, akawa ameweka neno ambalo alisomeki of course. Akasema pia nilikwambia nina shida na huyo mtu wako, acha kuniandika kwenye upumbavu wako. Akawa pia ameweka neno lenye kutukana kidogo kuonyesha kwamba hajaridhishwa na kile ambacho alikuwa amekifanya kwa upande wake Carrymastory. Moja kati ya taarifa ambazo zimejitokeza leo na zika break sana the internet ilikuwa ni hiyo, ambapo leo naambiwa mara baada ya watu kuweza kuingia mitandaoni na kupost Harmonize ametangaza kwamba amempata mwanamke wake wa maisha yake. Watu wamezungumza mengi sana. Of course, miongoni mwa vitu ambavyo vimetrend leo ni hili la Kajala kuweza kufunguka ya kwamba hatamani kushirikishwa kwenye upumbavu huu ambao umeandikwa na Carrymastory. Mimi kazi yangu itakuwa ni kuhakikisha kwamba kuna sura ambayo unaiacha kwa ajili yako. Endelea kuwasemea HAS_BILLION ili uzidi pia kuzipokea update zingine ambazo nitakuwa nimezileta kwa ajili yako.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.